Kwa yote mlioniambia na yote nitakayoyasema, basi ninayazungumza kwa uzito ule ule wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikiwa kama mwakilishi wake wa karibu. Kwa mimi nianze kwa kuwapongeza sana ambao wengi wenu ni wakina mama, niwapongeze wakina mama wa Sirari kwa namna ambavyo mnachakarika. Sasa tunaamini mnavyochakarika hivi ndivyo ambavyo maisha yanaenda, watoto nyumbani, shuleni, lakini pia mahospitali kwenye kutibiwa yanategemea zaidi uhangaikaji wetu huu wa hapa. Nimeona na Kilelema hapo, nimefurahi kukiona. Nakiona Kilelema, Kilelema oye! Kwa hiyo sisi tunapenda tunavyoona mnachakalika. Kwa kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan hapendi kuona wakina mama mnahangaika hasa kwenye mikopo hiyo ya kausha damu. Inasumbua sana, na sisi tumekuwa pale ofisini mara nyingi wanakuja watu sema nilikopa, wamebeba godoro. Nasema godoro alilioneje huyu anayekopesha? Semani mimi nilimwambia nikishindwa utachukua godoro. Namwambia kumbe wewe ndio ulikosea ulivyoenda kule kwenye kukopa. Kwa hiyo tufanyeje ili yule naye apate hela yake na wewe uweze kulipa kupata godoro lako? Kumbe basi ngoja na mimi nikuchangie kidogo ili urudishe usingizi nyumbani. Kwa hiyo tunajitahidi sana, na muda mwingine wakina mama wanakuwa wamekopa bila kumshirikisha mzee. Kwa wanapokuja kuvamia wale kubeba godoro ambalo ni usingizi wa mzee, mzee akirudi anakuta godoro hamna, manake ndoa na maelewano hamna pale ndani. Kwa hiyo tunajitahidi, wakija sasa wakina mama unasema hapa mimi simsaidii ili godoro lirudi, ila namsaidia ili ndoa irudi, kwa sababu vinginevyo hapa ndoa imepotea. Kwa hiyo niwaombe sana wakina mama tutumie hizi fursa, lakini niwaombe maafisa wangu. Leo tunaenda kugawa vitambulisho 40 mmeniambia, lakini wafanyabiashara ni wengi ambao hawana vitambulisho vya ujasiriamali, kitu ambacho kinaweza kikapelekea wakakosa mikopo hii, mikopo laini, mikopo soft, lugha laini mmesema ambayo ni soft. Kwa hiyo tuwasajili sasa wakina mama wote wajasiriamali ili wawe na uwezo wa kukopesheka. Lakini wakina mama kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, tuna fedha pia za halmashauri. Halmashauri yetu wametenga karibia bilioni 2 za kukopesha, ile asilimia 4 4 kwa 2, kwa maana ya 4 wakina mama, 4 vijana, 2 watu wenye ulemavu. Na kwa wakina mama wale wa umri wa kati wa chini ya miaka 40 wanakuwa na faida mara mbili. Anaweza akakopa kupitia kundi la kina mama, lakini anaweza pia akakopa kupitia kijana, kwa sababu ujana sio jinsia, ujana ni umri. Kwa anaweza akakopa kwa vijana, akakopa au kwa kina mama, lakini sehemu moja ndio itatiki. Nazungumzia wakati wa kubeti sasa, kwa wapi niende? Usiseme nitachukua kwa vijana, nitachukua na wakina mama, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo utapata upande mmoja. Nachozungumzia ni nyinyi mna faida ya kuomba kwenye makundi yote hayo mawili. Lakini tukipata ile mikopo, niwaombe kwenye kuirejesha. Naomba tuweze kurejesha ili wengine waweze kukopeshwa. Kumekuwa sasa na tabia hizi, ndoa wengi zinasumbua. Sasa mtu anachukua mkopo ajili ya kuimarisha ndoa, kuwa baba arudi nyumbani awe anapika vizuri, kwa unampikia baba vizuri ajili ya mkopo. Baba anarudi kweli. Mkopo wa watu sasa umeisha na marejesho huna, bado si baba atakimbia. Sasa bora kama amekimbia mwache hangaika na watoto, simamia biashara yako. Kwa sababu uhuru pia, uhuru upo kwenye uchumi. Ukiwa na uchumi mzuri hata baba manake anatengamaa. Lakini akija kwako wewe ni orodha tu, odi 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 odi, wote hao wa nini ni madeni, wamekuja kukumbusha madeni yao uliochukua. Sasa kwa biashara hizi ndogo sio rahisi tukikopa kopa ovyo mtaani kama hivyo walivyosema akina mama. Unakopa laki, unaambia kwa mwezi 130,000. Kila siku utakuwa unaleta 4,000. Mtu anaona 4,000 ni ndogo, anapeleka kila siku, na anapopeleka unakuta anatumia na bodaboda. Ile hela ya bodaboda wala haihesabu yeye kama ni hela ambayo inamkausha damu yeye. Kwa hiyo unakuta kila siku unatuma mtoto peleka 4,000, peleka 4,000, peleka 4,000. Ukija kujumlisha na zile nauli na nini, unakuwa unakuta umemfanyia kazi kubwa sana yule mtu. Na ndio maana watu wa mtaani wakaita kuwa ni kausha damu, kuwa inakukausha damu. Kuta mama anafanya biashara amepauka, hawezi hata kupaka mafuta. Kwa sababu akipaka mafuta wanaomdai watakuja kumwambia mbona umependeza wakati nakudai. Kwa hiyo ili wale wakuonee huruma ni hivyo, unasema si unaniona mimi hapa toka hata asubuhi sijala. Hata kutaka kula inabidi ukajifiche huko, kwa sababu ukila mbele za watu wanampigia simu anayekudai. Kwa yule unayemdai yupo kunywa soda saa hizi huu muda. Unakuta anayekudai huyu hapo kwenye banda lako. Anakuta mama unakunywa soda, inabidi uanze kusema ni ya mteja sio yangu, naificha pembeni. Hapana.
Naomba tutumie fursa hizi za mikopo, tulizike na mitaji yetu midogo kuanza nayo. Ukipata laki anza nayo, kuliko ukasema mimi nataka sasa 300,000, unafanyia biashara ya 300,000 ambayo sio ya kwako, kumbe bora ukafanyia 50,000 ambayo ni ya kwako. Sasa naamini kama hiyo wanasema wanaanzia laki laki. Wakitupa laki laki tuende tukajumue hizo mboga, tukajumue ni nyanya, tukalangue sijui ni mabilinganya, tunapata tu inatosha. Ukipata 1,000 ni ya kwako. Tunaamini mboga ikibaki basi tukapike nyumbani, haikuasiri kuliko ile sasa kila siku kwenda kupeleka yale marejesho, inakuwa inatuletea shida sana. Kwa hiyo niwaombe sana wakina mama, niwaombe sana wakina baba, niwaombe sana vijana wenzangu kuchangamkia hii fursa ya mikopo ambayo ina masharti nafuu, lakini ambayo haina riba kiasi kwamba inaweza ikatusukuma mbele kwenye biashara yetu. Baada ya kusema hayo, niko tayari kwa ratiba ya kugawa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo. Asante sana.